Baba, katika jina la Yesu ninalibariki jina lako na kulitukuza, kuliinua juu sana, mfalme wa falme, ambaye ndiye Mungu wangu na Mungu uliyeumba watu wote na viumbe vyote. Baba, ninawakomboa fahamu zao, ninatuma moto wako, ninateketeza majini, mapepo, anga la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba. Ninaunguza kuzimu, ninaachilia ule moto ukavunje kila ngome ndani ya nyumba ya msikilizaji wako na mtoto wako Mungu. Ninabomoa kila maagano kwa majina yake na sambaratisha ambalo linafanya kuwashika watoto wako Mungu ulioumba wewe wasio watoto wako. Ninavunja katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa sura zozote na majina yoyote na wanaohusika kuwatesa wana wa Mungu. Ninaharibu, ninakemea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Watoto wa Mungu, siku ya leo nitakufundisha somo ujijue kama we ni mtu wa Mungu au sio mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mengine nitaelezea tarehe 15 mwezi wa 4 pelekwa paradiso, nayo nitawaelezea na yale niliyakuta ambayo pia nilielekezwa na kuelezwa niwaeleze ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tutaanza na kufungua kitabu cha Yohana 8 mstari wa 51 alafu taruka wa 57. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi katika mstari ule wa 51. Amin, amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Na mstari wa 7 wa 47 sema, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Tumekuja katika somo. Je, ndugu msikilizaji na mtazamaji, wewe ni mtu wa Mungu au sio mtu wa Mungu? Kwa nini neno la Mungu linasema hivyo? Na kwa nini Mungu anasema wewe ni mtu wangu au sio mtu wa Mungu? Na ukija kwenye mstari ule wa 51 anasema, amin amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleweshe mwana wa Mungu. Amenituma kwa watu wote, muwe watu wake Mungu. Lakini utajiuliza swali, ni kwa nini inakuwaje? Watu wote si wameumbwa na Mungu? Sawa, sikatai. Na viumbe vyote vimeumbwa. Lakini Mungu aliweka njia ambayo ya kukufanya mwanadamu awe mtu wa Mungu kupitia mwanao yake Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani pale utakapookoka wewe leo hii au umekwisha kuokoka wewe ndio unaitwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuyafuata yale Mwenyezi Mungu anayotaka ndio unaitwa mwana wa Mungu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukija katika mstari huu wa 47, neno la Mungu linasema hivi, B, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Ninakuja kuwaeleza, wako watu wengi wanajiita ni Wakristo lakini hawayasikii maneno ya Mungu. Yawezekani watumishi, yawezekani madhehebu wanajiita Kristo lakini hawasikii neno la Mungu wala kuyatenda. Unajua kuna tofauti ya kusikiza neno la Mungu na kulitenda. Unatakiwa ukiwa mtu wa Mungu usiwe msikilizaji tu na mtendaji, uamini na uokoke. Maana pia mashetani na yenyewe yanaamini Yesu ni mwana wa Mungu lakini hayaokoki. Kwa hiyo hao si wana wa Mungu na hawawezi kuokoka kabisa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sisi baadhi wanadamu tukawa tukadanganywa, tukafanyika kwamba kutokuwa sio watu wa Mungu pasipo kujua. Amenituma habari njema, anarudi kuwachukua watu wake wale walio wa Mungu. Je, wewe utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma tena katika Yohana 6 mstari ule wa 45, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi katika ule mstari wa 45, Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Nitazungumza katika upande wa manabii. Manabii ni wengi sana, lakini toka zamani walikuwepo vile vile wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wamezoea kuamini wakisikia mtu anasema nabii anasema na Mungu. Mchunguze. Wako manabii wa shetani pia. Sasa mstari huu pia umewakamata wengi. We mtu anachangisha pesa unasema ni mtumishi wa Mungu huyu. Si mtumishi wa Mungu, maana Mungu amekataa Ukisoma katika kitabu cha Yohana 8 ule mstari wa 47, kwa nini hamyasikii maneno ya Mungu na kuyatenda? Na zaidi utasoma katika mstari ule wa 51, Yohana 6:51. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mwili huu ni neno la Mungu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Yaani wewe ambaye utakayesikia neno la Mungu na kulitendea kazi, wewe unafanyika kuwa mtu wa Mungu. Sasa watu wengi wamedanganyika, wamekuwa ni Wakristo, hawataki kuokoka wala wanasema hakuna wokovu. Nikuulize, chakula alichokileta Yesu kutoka mbinguni si wokovu? Kwa nini wewe hutaki kuokoka? Leo ninakusihi uokoke. Yesu anakuhitaji uwe mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliamua kumleta Yesu ili kiwe kiunganishi cha kuwafanya watu wote kuja kwa Mungu pasipo kuokoka. Na lugha dini nyingine wanamuita Nabii Isa. Yeye ndiyo aliyeteuliwa nabii peke yake wa kuwafanya wanadamu wote kuwa watu wa Mungu. Hakuna nabii mwingine yoyote. Huo ndio ukweli, na ndio maana ile siku ya mwisho wa kiyama atakuja yeye kuwachukua watu wale wenye walio alama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alama ya kwanza, umkiri yeye na kuokoka na kufuata neno lake. Sasa leo hii kuna watu pia wanasema wanaokoka, lakini hawataki ubatizo wa maji mengi, hawataki kukaa maisha matakatifu. Wengine wanasema hakuna wokovu, wanabaki kwenye dini. Na waambia nyie ni watu wasio wa Mungu. Biblia inasema kwa nini hamyasikii maneno ya Mungu? Ninakusihi uyasikie. Hata mimi nisikuyasikia, nilikuwa sielewagi huko nyuma, lakini iko neema ya Mungu iliyonitoa huko, nikasikia, nikajua sauti ya Mungu. Na wewe usiwe msikilizaji tu. Sawa, unajua, unajiuliza, unasema mbona si tumeumbwa na Mungu sisi watu wa Mungu? Haya, ni sawa, kila kitu Mungu ameumba, lakini Mungu ameweka connection ya mwanadamu na Mungu ni Yesu. Kwa hiyo kwa njia yoyote ile, bila Yesu hakuna lolote. Ninawasihi wana wa Mungu, Yesu anarudi, amenituma muokoke ili ufanyike kuwa mtu wa Mungu. Kama hujaokoka wewe sio mtu wa Mungu. Nataka unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanadanganyika, mimi ni Mkristo ninakwenda mbinguni. Umeokoka? Hujaokoka. Angalia Ukristo wako, mbinguni huendi, bado hujakuwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi zinaumiza sana, maana watu wamepoteza miaka mingi mingi sana pasipo kujua, na shetani ndio aliyofanya hivyo kuwapiga watu upofu. Lakini ashukuriwe Yesu wa Nazareti, mimi aliyenichukua niliyekuwa sijui kitu, kama vile Sauli au Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Amenituma kwako wewe, kwa mataifa yote, iwe Australia, Ujerumani, Amerika, Tanzania, Afrika yote. Anataka watu msikilize alichoniambia. Utakapokipokea utafanyika kuwa mwana wa Mungu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiogope. Iko neema ya Mungu siku ya leo itaenda kukufungua upate kuwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama mpaka sasa hivi wewe haujaokoka, ujijue kabisa wewe sio mtu wa Mungu. Huo ndio ukweli. Biblia inasema hivi, kwa nini hamtaki kuyasikia maneno yangu? Na kwa nini mnakula chakula kisichotoka mbinguni? Nikuulize, kwa sababu hujakuwa mtu wa mbinguni ndio maana unalishwa chakula ambacho kilitoka mbinguni. Usidanganywe, Biblia imechanganywa changanywa. Ubatizo wa kikombe haijatoka mbinguni na kuambia kabisa, wala huyo sio mtu wa Mungu. Na hizo ndio alama ambazo zinawafanya watu wasio watu wa Mungu. Na Yesu atakapokuja, mimi nakuambia ukweli, umesoma na degree ngapi? Yawezekana mtumishi hujui. Badilika leo hii, soma kwenye Biblia, hakuna ubatizo wa maji ya kikombe. Hiyo yote inakufanya usiwe mtu wa Mungu. Watu watalia na kusaga meno, maana nimekwisha kuona mateso yatakavyokuwepo jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshaonyeshwa jinsi watakavyoteswa, lakini yanatisha, naogopa, hata sitaki kuangalia tena. Ninakuambia kwa upendo, we mama, we baba, wewe ndugu, wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, rejea leo. Uinjilisti wako kama umeipewa na dini lakini hujaokoka, si kitu mbele za Mungu. Wewe sio mtu wa Mungu, unapoteza watu wa Mungu kuwapeleka kwa shetani, na siku ile ya mwisho uko moto uliokokwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo habari njema ya kukueleza. Haleluya. Na wewe utii. Watu wanateseka, maisha yaendi, wamekata tamaa. Haiwezekani wewe uwe mtu wa Mungu mambo hayaendi. Ndio maana mnaomba sana, mnalia sana, hakuna kitu. Kwa nini? Huyu Mungu ajibu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu kile cha kwanza, kuanzia mstari ule wa 10. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Faida ya kuwa mtu wa Mungu, ukiomba kitu Mungu anatenda. Hata kipindi kile nabii Eliya alipokuwa akiomba kulikuwa kuna manabii 50. Kwa nini Eliya yeye akajibiwa peke yake au wengine hawakujibiwa? Ina maana wale manabii hawakuwa ni watumishi wa Mungu. Haleluya. Hivyo leo hii ndivyo ilivyo. Wako watumishi si wa Mungu wanawapigisha watu kwata kwenye maombi ya ajabu ajabu. Wengine wanaambia watu waingie kwenye mfungo wiki moja, hakuna kupiga mswaki, hakuna kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kubadilisha nguo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuoga. Jamani, huu ni uchafu. Ninawaambia Watanzania msidanganyike, mataifa msidanganyike. Hao hapana, kata tayari wana roho wachafu. Haleluya. Watu wanatafuta pesa ili umuone mtumishi namba 1 unakuja na 100,000, namba 2 na 200,000, na namba 3 milioni 3. Hao wametoka wapi? Sio neno la Mungu jamani. Watu wa Mungu, mje kwa Mungu. Mungu hahitaji pesa zenu. Lakini wale ambao wanaenda kwa watumishi wasio wa Mungu, usijute ukakutana na hayo. Shetani pia ni aina ya Mungu, anakuhudumia, anakukorokochoa, anakuviringisha vingisha, anakuharibu, na siku ile jehanamu inakuja kwako. Yesu anasema siku ile watu wengi watalia, atakwambia sikujui, sikujui, sikujui. Oh, nilikuwa nakwenda kanisani Jumapili. Lipi la Mungu? Ubatizo wa kikombe ni kwangu, si kwangu, sikujui, sikujui. Hakutakuwa kuna hali isiyo ya kawaida, maana nimepata neema ya kuonyeshwa kidogo kwa sekunde chache, lakini nitaeleza wakati mwingine Mungu akinipa kibali, maana mengine naambia kwa ajili yangu mimi mwenyewe ili nijue nitakaje na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda sana Mungu na Mungu anakupenda sana. Sasa kuna watu wanampenda Mungu lakini kumbe wako katika connection ya watu wasio na Mungu. Wewe uko kwenye ubatizo wa maji ya kisima, iko kwenye Biblia. Usije ukasema wewe ni mtu wa Mungu. Njoo leo ukabatizwe kama Bwana Yesu. Na haijalishi amesema tokeni mkatengwe nao. Kama unataka kuwa mtu wa Mungu, toka huko. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu hawataki kuchangisha pesa. Akishachangisha pesa, huyo si mtumishi wa Mungu. Biblia inasema, kwa nini hamyasikii maneno yangu? Nimewapa bure, toa bure. Sasa kama wanatoa pesa, hao si wa kwake. Haleluya. Mimi sikuelewa wakati Yesu ananituma katika kazi yake, habari ya pesa sijui nini, lakini nilikuja kumwelewa Mungu baada ya kumjua Mungu. Nilimshukuru Mungu. Mungu sio masikini, watoto wa Mungu. Anakupenda wewe. Umasikini wako umekupata, wachawi wamekuloga. Jiulize, madhabahu unayosali Mungu yupo? Au mnaimba nyimbo, vitabu vya kawaida, vinanda, mnapotezeana muda, mnasema Mungu yuko? Ninakuuliza jambo lingine, wewe unasema mtu wa Mungu. Biblia inasema Mungu amekataa msiabudu sanamu. Unakaa kwenye sanamu, mnafundishwa semina, sijui ombeni huyu, ombeni wapi wewe? Nakwambia hapo sio kwa watu wa Mungu, toka huko. Yesu anakuja, hautakwenda. Sauti hii yawezekana usisikilize tena. Hii ni neema leo, isikiliza, ufanye maamuzi. Ninakuonea huruma sana, yako madudu litaingia kuanzia mguuni, litatokea kichwani ile siku ya mwisho. Utasema laiti ningelijua. Na wako watu wanampenda Mungu wameingia kwenye utumishi wa ajabu ajabu pasipo kujua, kupokea mafundisho ya ajabu ajabu, na shetani akawaingiza huko, wamepotea. Toka huko, njoo. Wewe unasema wewe ni mtu wa Mungu. Leo kanisani unamuita mchungaji Yesu.
Kanisani namuita mchungaji Mungu. Ni wewe ni mtu wa Mungu kweli wewe? Wewe ni mtumishi wa Mungu unafundisha vitu hivyo? Ondoka huko. Anakuja mtumishi anauza bangi, madawa ya kulevya, alafu anawafundisha neno la Mungu. Ninawaambia hivi, huyo sio mtu wa Mungu. Ninawaeleza hata mnaokaa hapo mmepotea. Huu ndio ukweli. Zaidi ingia katika website www.prophethebron.org, ingia katika link ya blog ya Nabii Hebron na YouTube. Nimeweka masomo mengi ya kukusaidia wewe na wewe uwatumie na wengine wapate kuelewa. Yesu anakuhitaji Bwana. Hahitaji hata 50 yako, hahitaji hata 100 yako, anahitaji roho yako peke yake. Uwe mtu wa Mungu. Connection au bolti ya kukuunganisha wewe mbinguni ni Bwana Yesu peke yake. Sasa tunahubiriwa habari za Bwana Yesu, lakini sasa wanaotuhubiri asilimia kubwa ni waongo, si watumishi wa Mungu, wengine ni wachawi, ni washirikina, ni Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawaelewi, lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijaja hapa mimi kupiga kelele, ninachokuambia ninasema ukweli, ukubali ukatae. Hata Yesu alivyokuja wakati ule, Mafarisayo na Masadukayo walimkataa. Kwa sababu gani? Alikuja kupindua ulimwengu. Nimekuja kupindua kazi za shetani, sio kazi nyingine. Ninakutaka wewe baba, wewe mama, uende mbinguni Bwana. Mambo yameharibika sasa hivi, watumishi wanatafuta pesa baadhi yao, na wakawanajisi hata wale wa Mungu wameporomoka asilimia kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa kweli ni makanisa ya Mungu kila mahali yanasema ukweli, kungekuwa hakuna shida, mvua zingekwepo, magonjwa yangekuwa hakuna, watu wana furaha. Lakini wachawi wamejaa mpaka kwenye nyumba za watu. Ole wake wachawi mnaologa Tanzania, ninawaambia muangamie katika jina la Yesu. Tanzania ni ya Mungu. Haleluya. Nizoea. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati Mungu anakuhitaji wewe. Na wewe mtumishi uliyepotea, rejea. Huu ni wakati. Umefundishwa mafundisho potevu yamekupoteza. Jambo lingine, usitishwe na habari ya kusema Ukristo. Unasikia kuna umoja wa Kristo, sawa, upo na kueleza. Lakini inawezekanaje kuna Ukristo wa mbinguni na Ukristo wa kuzimu? Utakuta Wakristo wako wanaabudu sanamu, wako wanabatizwa maji mengi, wako ambao hawabatizwi kabisa, wako wanabatizwa kwa majina ya wachungaji, wako wanabatizwa kwa majina ya kisima. Hivi nikuulize ndugu msikilizaji, huo Ukristo unauonaje wewe? Ukristo alioleta Yesu ambaye ni Kristo, ubatizo wa maji mengi. Haleluya. Sasa watu wanasema hivi, umoja wa Kristo. Mimi nawaambia leo, mimi siko kwenye umoja wa Kristo wa namna hiyo, wa michango michango, sipo. Bwana Yesu asifiwe. Wa kuabudu sanamu, sipo. Bwana Yesu asifiwe. Mna mengine kubatiza watu kwa majina ya wachungaji, sipo huko, wala siutaki, haupo mbinguni. Ndio maana unasikia watu wanaomba sijui umoja wa Kristo, wengine wachawi, wengine Freemason, wanachanganyika huko huko. Jichunguzeni. Ndio maana maombi hayawezi kujibiwa. Yesu anarudi. Usitishwe na kuambiwa Bwana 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 Bwana. Wewe, watu wameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa wanajua wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakuangalia Ukristo wako usafi wapi. Kwanza, alama ya kuwa Mkristo, umeokoka, umebatizwa na maji mengi na unaishi maisha matakatifu. Hakuna habari nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na jambo lingine nitaelezea. Kanisa sasa hivi, zamani Ufrimason ulishakuwepogo. Yesu alipokuja ulimwenguni aliukuta. Akaingia katika kanisa, alikuwa kukuta hii roho ya Freemason, lakini haijaandikwa, lakini tabia ni zile zile. Jinsi Mungu anavyonifunulia, Mungu wangu, Mungu wa mbinguni ambaye amekuumba wewe, anakutaka wewe mwingine ambaye hujakubali kuwa Mungu awe Mungu wako. Kubali leo Bwana. Kubali Bwana. Kubali Bwana. Choo. Malaika yuko tayari kuandika jina lako na kitabu. Gabriel anapita hapa anaandika na kitabu. Anakuangalia wewe mama, wewe baba, wewe mtoto. Wewe mganga, acha uchawi. Acha ufrimasoni, acha. Acha, mkatae shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kivipi? Endelea kusikiliza, nitakapoomba nitakuombea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za kifrimason, watu kuna namna ambayo Freemason umejificha makanisani watu waelewi. Unakuta mtumishi yeye hajaenda kuzimu, lakini ana tabia za kifrimason. Tayari ameshakuwa hivi. Mtu aitwe mlevi si mpaka alewe? Akilewa si anaitwa mlevi? Sasa katika ulimwengu wa roho, ile roho inakufuata.
Kanisa linapochangisha michango, zile ni tabia za Freemason, kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za patina, zile ni tabia za Freemason ambazo zimeingizwa kwa jina la kanisa, na wewe unaposhiriki tayari wewe muumini umeshakuwa Freemason vile vile. Leo ushtuke kama ni mtumishi ulikuwa ujui, ukafikiri labda unamfanyia Yesu mazuri, uelewe, lakini asilimia kubwa ya watumishi wanajua hayo sio maneno ya Mungu, ni maneno ya watu wasio wa Mungu, ya kuchangishwa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mwimbaji mmoja Tanzania alisema, kekundu kekundu kekundu, wali wao ni wajinga. Wakristo, usikubali kutoa pesa zako wewe kwa michango, unaliwa, imekuwa kekundu, karata nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kanisani imeingia siku hizi karata nyeusi nyekundu. Wewe mama unataka kubarikiwa, leta hela, leta gari, haya kaangalie baraka kavu, hakuna. Kekundu kekundu, wajinga ndio waliwao, wajanja hawaliwi kitu. Yesu anakutaka wewe, mwana wa Mungu, usidanganywe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia 90% labda hata na 7 wote walishakuwa kekundu wakaliwa. Mimi mwenyewe nilishaliwa pesa nikadanganywa. Sasa nakufundisha ukweli upate kuelewa. Ni hata kama ukienda kwenye ule mchezo wa karata ule kekundu kekundu, utakuta wanasema simama hapa, utakula hii, weka hapa. Ukitaka kuondoka mmoja anakuambia usiondoke wewe, au ukimshtua ili asicheze karata ule mchezo, wanakuchukia. Na mimi leo hii wananichukia, lakini nakupenda wewe. Mimi wanichukie kila mti, chochote, Mungu ananipenda. Najua na kwenda mbinguni, na mimi nataka uende mbinguni. Hakuna ungwana kwenda mbinguni kupapasa papasa, ni ukweli yako, sitaki nikachomwe. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nitakueleza kwa sababu ninayajua. Nataka ukubali kuwa mtu wa Mungu. Kama mpaka leo hujaokoka, wewe si mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nakwambia unaabudu sanamu, si mtu wa Mungu. Unaabudu watoto wa Mungu, si wanadamu, si mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukubali, ufuate neno lake. Unasoma sana Biblia lakini nachanganywa na uongo. Hakuna Mungu achanganywe hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia kwa uchungu ambao ninajua yanayokwenda kutokea. Sitaki yakukute wewe, sitaki niyakute ndugu zako. Hata mimi nilikuwa huko, lakini namshukuru Mungu alinitoa katikati ya mbwa mwitu, katikati ya wezi, katikati ya wachangishaji, katikati ya mambo mengi. Alinijua na we anakujua. Njoo, wala usiogope. Na ukishakuwa mtu wa Mungu, sikiliza neno lake na kulitii, usonge mbele. Tabia za kifrimason, michango wacha. Kupewa marisiti kanisani ya sadaka usitoe. Kusoma majina ni tabia za kifrimason. Ninakufunulia leo upate kujua. Sijui michango wachungaji hela, sijui ni usitoe. Kuna watu wengine wanasema Bukoba imezidi, watu wanashindwa kwenda kanisani. Michango michango Kagera, wacha. Arusha hivyo hivyo, Dar es Salaam hakufai. Unajua, nimewaambia hivyo watoto wa Mungu. Ni ajabu sana hata serikali ina hofu ya Mungu. Kwa nini? Serikali ya Tanzania ni serikali ya Mungu. Kwa hiyo ina Mungu. Na kwa sababu ina Mungu ndio maana ichaji kanisa kodi. Lakini sasa huku chini, huku makanisani, ninawaambia watu wanachangishwa kodi huku. Kodi wala sio sadaka. Watu wanatafuta pesa kujitajirisha, kuibia watu, wanatumia uchawi wa asilimia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na kuharibu kazi ya Mungu. Unakuta nchi sasa wananchi wanapata shida, wameipatia wapi? Makanisani, sehemu za kuabudia Mungu. Mungu anakuta si wa kweli. Wengine wanasali uchi. Bwana Yesu asifiwe, wanamtaja Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanachanja watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mabaya yanakuja katika nchi. Ninasema katika jina la Yesu waangamie. Hizo roho ninaziteketeza katika jina la Yesu. Ziachilie wana wa Mungu. Ndio maana magonjwa, balaa, mikosi na nchi inakuwa na shida. Shida imetoka kanisani. Serikali inampenda Mungu, ndio maana imeachilia kazi ya Mungu yenu. Lakini hizi kazi sio za Mungu nyingi. Nyingi ni za wajamaa. Wewe upate kuelewa. Wametumia njia nyingine kufanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lingine ninakueleza ushuhuda. Tarehe 15 mwezi wa 4, muda wa saa 7 mchana, nilikuwa ninaingia sebleni nyumbani kwangu niangalie taarifa habari. Nikakaa katika kochi. Baada ya kukaa, nilikiwa nimeshika remote nikaweka chini, nikaondoka.
Watu nyumbani kwangu walifikiri, walikuwa wanapita sebene, wanafikiri tu niko pale, lakini ulibaki mwili peke yake. Akaja malaika Gabriel akanipeleka paradiso. Jamani, watu wa Mungu, ninawaomba muwe watu wa Mungu. Nilichokikuta nitaeleza kwa ufupi, hayo mengine yalikuwa ni ya kwangu. Gabriel akaniambia, Hebron, watu wa Mungu waliomaliza maisha yao duniani wako pale. Mahali penyewe nilipaangalia huku duniani tunasema kama rest house, lakini mimi nilikuwa najua mtu akifa anaenda mbinguni moja kwa moja. Hapana, na yeye amepumzika pale, anasubiri ile siku ya mwisho akalipo ujira wake. Ni mahali pazuri ajabu duniani nzima hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipopelekwa hapo paradiso, ninamshukuru Mungu sana. Nilimuona yule mtumishi aliyekuwa hapa duniani, marehemu Moses Kulola, yuko paradiso. Lakini mimi sikuweza kumwelewa kwa sababu miili yao ni tofauti na ya hapa duniani. Ni wanadamu vile vile, sura sio ile. Nikasogezwa kwake, unamjua huyo? Kamwangalia, nikabaki nikishangaa. Akaniambia mwenyewe, mimi ndiye Moses Kulola, baba yako. Nilifurahi sana. Kaniambia, usiogope, unayo neema kubwa, endelea kuitenda kazi ya Mungu kama vile vile. Huku paradiso tunaona kazi yote unayoifanya ni njema mbele za Mungu. Nikatolewa hapo na Moses Kulola akiwepo pamoja na malaika Gabriel. Nikapelekwa sehemu ambayo wamewekwa wale waliokufa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kutisha, hata sitaki kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuta mahali kuanzia mwaka 1971 kuja huku watumishi wengi sana wamekufa wako hapo. Lakini kuanzia saa 69 huko 70 kurudi nyuma huko, asilimia kama 80 70 hivi ndio wameenda paradiso. Lakini kuanzia hapo kuja huku asilimia 95 94 kwa mwaka waliokufa dunia nzima. Wakati mwingine mwaka mzima wawili, mmoja dunia nzima ndio wako paradiso. Nikaniambia, unawaona hawa Hebron, hawa walikuwa watenda kazi wa Mungu, lakini kwa nini wako hapa? Nilishtuka ndugu msikilizaji. Walimwacha Mungu wakadanganya watoto wa Mungu. Na watoto wa Mungu duniani wamepotezwa wengi wakiwaamini hawa kwa mambo walikuwa wakiwafundisha, wakalipoacha njia. Niliogopa sana mwana wa Mungu, lakini nakutia moyo, kubali kuwa mtu wa Mungu. Niliwaona wengine kwa sura zao, maana wale hawajabalishwa sura yoyote, wako vile vile, hawang'ai, wako uchi, wamekalia vinyesi, mamikojo wamekojolea hapo hapo, ni shida tupu. Wala ukitaka kutamani kutoka hapo haiwezekani, wala kutubu haiwezekani, mlango umekwisha kufungwa. Katolewa hapo, nikarudishwa paradiso tena, kakaa na Moses Kulola na malaika Gabriel akaja na Yesu pia. Kaniambia, Hebron, huyu baba yako umemkumbuka niliyekupa? Kamwambia sikuweza kumjua mpaka waliponieleza Gabriel. Akaniambia, na wewe utakapokuja mbinguni siku moja, sura yako haitakuwa hivi, utabadilishwa uwe na sura nyingine ya mbinguni. Lakini hapo ni mahali pa mapumziko. Bwana Yesu asifiwe. Niliogopa. Baada ya hapo akanitoa tena, akanipeleka nikiwa na Gabriel peke yake na Mikaeli na Yesu. Nikaonyeshwa sehemu nyingine ambao yako makao ya watakaoshinda mbinguni ile siku ya mwisho. Nikaonyeshwa nyumba ambayo ya mtu wa kiwango cha chini kabisa Ni kama vile hoteli iliyo maarufu dunia nzima, katika dunia nzima bado haitaikuta, yani mtu wa chini kabisa ambaye leo hii nataka we mtu uwe mtu wa Mungu ili siku moja ukaingie huko. Lakini pia usirizike ukasema mimi natamani hata hiyo ndogo. Nakwambia fanya kazi ya Mungu, uwe mwaminifu zaidi kumtafuta Mungu, ili na bado ile siku ile ya mwisho utaiona ile ambayo ni kubwa kuliko hoteli zote duniani hapa, kuliko maikulu yote, utaiona kama ni nyumba ya majani. Sasa fikiria watu wataishi kwenye maisha gani? Hakuna shida huko. Na kueleza wewe, nikarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Yesu alikuwa anataka kunipeleka na nirudisha, maana nilikuwa nagomaga kurudi kama vile Yakobo alivyomng'ang'ania malaika. Lakini nilipoanza kukomaa na kumwelewa Mungu, ndio nikapata kibali ya twende. Maana Mungu yeye ni wa agano. Uking'ang'ania anakuambia kwanza, ukienda utakubali kurudi. Nikasema sitarudi, nikaachwa sipelekwi. Kanipeleka mwenyewe, nami nikatii, nikarudi baada ya kuniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudishwa sasa kwa Moses Kulola. Ni mahali pazuri. Tukakaa tukaongea, akaniambia mambo yafuatayo. Wewe unayesikiliza usikilize, unayekataa ukatae, shauri yako. Nenda na wewe uwaeleze haya uliyoyaona Hebroni. Waeleze kuanzia familia yangu. Wanaomchezea Yesu wasifikiri kwamba mimi ni baba yao, niliwazaa, nimekuja mbinguni na wao watakuja mbinguni. Mimi nimekwisha kuvuka katika mdomo wa simba. Kinachokufanya uvuke ni utakatifu peke yake. Nawe waeleze, wengi wao wamerudia uchawi. Waeleze na dunia nzima wanawapoteza wana wa Mungu. Waeleze nchi ya Rwanda wache watumishi waache kuwadanganya watoto wa Mungu. Waeleze Amerika, waeleze Ujerumani, waeleze China, waeleze Japani, waeleze Afrika Kusini, Afrika Mashariki yote waeleze. Waeleze ulichokiona nami ninakuambia. Waeleze na watumishi wanaocheza na kazi ya Mungu. Umepaona pale wana vinyesi wamelalia, wanasubiri moto. Waeleze, waambie na wengine wanajihesabia haki kwa kuona mimi nilikwisha kuwazaa, sasa wamerudia dhambi, wamerudia dunia. Waeleze umeyaona Hebron. Mtu asije akasema kwa sababu mimi ni baba yake wa kiroho ataenda mbinguni. No, mimi nilikwisha kumzaa. Yeye ameamua, anataka pazuri, anataka pabaya. Uamuzi uko kwa mtu. Sasa ninawaeleza, unayesikia usikilize. Ni jambo la kutisha, nitaeleza kile nilichoruhusiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Waeleze wamrudie Mungu. Na watumishi wamekuwa wachawi wengi sana, wanawatesa watoto wa Mungu. Waeleze. Na mbinguni si umeona kutakuwa kuna kanisa moja tu, hakuna madhehebu huko. Hivyo huko ni vibranchi tu, watu wanafanya kazi ya Mungu, lakini vingi ni vya shetani na vimechafuka. Waeleze na wale watumishi ambao wanawaloga wengine wasinyanyuke. Umewaona wale? Ni watumishi walikuwa maarufu duniani, hata mimi sikuwajua. Wengine walikuwa wakija Tanzania, kumbe ni shetani alikuwa anakuja Tanzania. Umeona wale pale? Nikamwambia ndio baba, nimewaona. Waeleze, uwe na moyo mkuu kama Mungu alivyokuambia. Nikamwacha Moses Kulola, nikapelekwa sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni mimi na Gabriel na Yesu mwenyewe alitaka. Tukaongea kikao chetu wenyewe pale, lakini sasa hiyo nimeagana na Moses Kulola tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mjitahidi na nyie siku moja mfike. Wanaokufa na dhambi kuna mahali wanakaa wanaanza kuteseka. Mwana wa Mungu uko duniani unateseka na bado unakufa, unateseka milele. Ya nini kubali leo uwe mwana wa Mungu? Watu wanadanganyika jamani. Mikutano ya kichawi mingi sana. Wako watumishi maarufu huko duniani wamepita, walikufaga, wako huko. Na wengine nikaonyeshwa majina yao, wako hata Tanzania. Hata wakifa au Mungu amekwisha kuwakataa. Nimeambiwa ni pale. Ni pale. Niliogopa sana. Nikasema, e Mungu, mbona kuna wengine wanasema nafanya dhambi alafu nitatubu?
Niliogopa. Kama wamemkufuru Roho Mtakatifu ni yao wenyewe. Lakini Mungu akubariki mwana wa Mungu. Na kusihi uwe mtu wa Mungu siku ya leo. Mambo yameharibika. Kuongoza sala ya toba. Uwe Mkristo wa Mungu, sio Mkristo wa miungu. Michango, michango, tabia za kifrimason mbinguni hakuna. Hakuna kitu Mungu anachukia kama michango makanisani. Nikueleze, hizo ni tabia za Freemason. Ulevi, uzinzi, uongo, uchawi. Wewe unasema ni Mkristo lakini unairizi, ni Mkristo lakini unatoa watu makafara, ni Mkristo lakini uko kwenye mambo ya mila. Wewe si Mkristo wa Mungu. Njoo bwana. Na nawaambia hivi, watu wa Mungu wanakufa wakiwa wana Mungu hapa, lakini watu wenye Mungu mfu wakifa ndio wanaambiwa wataombewa. Usikubali. Simama imara, njoo kwa Bwana Yesu siku ya leo. Anakupenda mwana wa Mungu. Ni mambo ya kutisha. Mbingu ni nzuri sana, inakusubiri wewe. Nabii Isa anakuja ile siku ya mwisho, lakini Gabriel yeye anatoa roho za wana wa Mungu sasa hivi, wale ambao wana Mungu, na wale ambao hawana, hawaendi kwa Mungu, huyo huyo anatoa, zinaenda pale. Lakini roho nyingine zinatolewa na wachawi, zinateswa hapa hapa duniani kwa wale ambao hawako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama we ni mwana wa Mungu, ndio maana unalishwa malisho yasiyo ya mbinguni. Kanisani kweli kuna kuabudu sanamu, kuna michango, kuna biashara, kuna benki. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanawadanganya watu wamekwenda mpaka mbinguni. Nilishangaa sana, kumbe wamechukuliwa na yule Yesu wa uongo na ndio wako naye hapa. Ninawaambia hivi, mtumishi wa Mungu hatakiwi kuwa na benki. Mwenye benki yoyote ile si mtumishi wa Mungu. Huyu anadanganya watu. Zaidi nimeandika masomo na vitabu vingi, ingia katika website yangu www.prophet.org. Mungu atakueleza, atakufunulia. Una shida yote, karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi. Nataka uwe mtu wa Mungu. Mimi nilipokuwa mtu wa Mungu ndio niliona furaha katika dunia hii. Lakini siku zote miaka nyuma nilijiona kwamba mimi ni mtu wa Mungu, kumbe nilikuwa mtu wa shetani. Nililogwa, nilifilisiwa, nilifanywa vitu vya ajabu na kuchezewa chezewa, lakini toka nimekuwa mtu wa Mungu hakuna upuuzi huo. Tazama Eliya alikuwa mtu wa Mungu, aliomba moto ukashuka, mabali wakaangamia. Na leo hii nakwenda kukuombea wewe uwe mtu wa Mungu, na zaidi uwe unakula chakula cha mbinguni kilichoshuka mbinguni, ili upate afya uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko mahali hamna, sio mtu, ondoka. Usitishwe na mahali kunasoma Biblia, kuna michango, usitishwe, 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 sijui harambee, usitishwe. Mungu sio masikini jamani. Hawa watumishi wasio wa Mungu ndio wamechoka. Kama Mungu amemtuma mtumishi wake, anafungua njia. Mungu ibariki Tanzania, kwa sababu we unaijua serikali ni wewe umeishikilia. Ndio maana wanahofu wakisikia jina la Mungu. Lakini hawa wanadamu walioko wafungue akili waweze kwamba kutambua hii ni kazi ya Mungu au ni ya shetani. Maana wamejiingiza kwa kutumia jina la Yesu. Wengine ni waganga wa kienyeji, wengine washirikina, wanafanya mazingaumbwe, wanapoteza watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuleta imani za ajabu ajabu. Na watoto wako walioko Tanzania na sehemu nyingine wakazipokea, wakapotea. Imefika mahali wewe kama unaenda kwa Mungu unaambiwa kumwona mchungaji 1000, 10,000, $100. Ni pepo huyo. Si ndio $200, ni pepo. Mimi nakwambia hivi, wapo huko watalia na kusaga meno. Nilikwisha kuambiwa Mungu ameanza kazi yake, anafanya kazi, atawaibisha anavyojua yeye. Mwanadamu asifikirie na ujanja kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifikiri kabisa na ujanja kwa Mungu. Mimi nilikuwa sijui kama Mungu yuko hivyo. Naogopa ukuu wake hata na utisho. Vazi la Yesu hata kulisogelea hivi naona kama narushwa huko. Aliniambia siku moja mimi nikinyoosha mguu wangu kwenye wingu hivi dunia yote itapinduka. Lakini nakutuma wewe Hebron. Hata ninavyoongea na wewe ni neema ya Mungu iliyoko ndani yangu ya kupunguza nguvu zangu ili ukapate kunielewa. Usingeweza kunielewa Hebron. Tazama mbinguni palipo pazuri, pana kusubiri wewe, pana wasubiri watu. Fanya kazi yangu, walete watu kwangu, ninarudi. Nitakuja kama mwizi, mtu siku wasiyojua. Wewe ulielewa, wewe mwenye irizi uvunguni, wewe umemshika mke wa mtu, mume wa mtu, wewe sio mtu wa Mungu. Wewe unafanya biashara kwa uirizi, wewe sio mtu wa Mungu. Nakwambia kabisa, Uko katika listi ya kuchoma moto. Hata we mganga na wenye vibao vyote vya waganga kienyeji wanapiga maramli. Nyie si watu wa Mungu. Moto unawasubiri, ndio ukweli. Na wale watu wanaokwenda kule wanawapeleka kufanyika kuwa watu wa shetani. Unakuta mtu anajiita Mkristo anaenda wapi? Kwa mganga, alafu anakuja kanisani. Unajidanganya, unajidanganya, wewe si mtu wa Mungu. Bora ungekalime, kaa huko leo, sikiliza, ikusaidie, ikupone. Bwana Yesu asifiwe. Hata sadaka zako unazotoa mahali kama hapo, usitoe kwa Mungu, unatoa kwa miungu. Wanakudai mpaka nyumbani, wanakuchangisha. Usitoe. Ondoka huko wewe mwana wa Mungu. Njoo tusonge mbele. Kaa mahali ambapo kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta mtumishi ni mchungaji, yeye anazini na kondoo tu, si wa Mungu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaangalia pesa, watu wanaangalia gari, watu wanaangalia nyumba, watu wanaangalia nini, vitu vyako wewe, na kuwadanganya. Utaongoza sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kumbe sala ya toba unaenda kuunganishwa kuwa mtu si wa Mungu. Habari ndio hiyo. Shetani yeye anatuma watu, watumishi wake, wanaunganisha watu sala ya toba, wanaandikwa majina kwa wasio wa Mungu. Lakini duniani wao wanahangaika na Biblia. Ndio maana mmechoka, watu wengi wamechoka, wanaona kama Mungu hayuko, Mungu ajibu. Tazama Elia aliomba tu ikajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naharibu kabisa kambi za shetani. Anakuja eti mtumishi atakwambia saini kwenye mabega, ni toa hela, weka hela miguuni, sijui wapi, sijui 10,000 ya ubatizo. Usitoe. Hiyo sio mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi, njoo katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi, utafunguliwa zaidi, muda utoshe. Mambo ni mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa sijui chochote. Mimi nilikuwa ni mtu yani wa ajabu. Hata ukiniambia mtu anamtenda kumtumikia Mungu, lakini yeye mwenyewe sijafundishwa na theolojia wala chuo chochote, wala sihitaji. Yesu peke yake ambaye ni connection ya mbinguni ananituma kwako wewe. Nagonga hodi, njoo bana we baba, njoo wewe uliko kwenye gari, njoo wewe kule kwenye TV, njoo. Njoo bana, njoo, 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 njoo. Kitabu Malaika Gabriel linaandika, ameshakifungua. Hakikisha jina lako linaandikwa. Sikiliza, sema: Bwana Yesu, naomba unisamee dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Mungu, ninaomba leo nikawe mtu wako kweli, na uniongoze wewe, nisirudi mahali ambapo hawalisikii neno lako, nikawa tena sio mtu wa Mungu, nikala chakula cha kuzimu. Yani neno lile ambalo limechanganywa, mara ubatizo wa kikombe, mara masanamu, mara michango, vikaniua tena roho yangu. Mungu, naomba nisaidie, nisilipe hata madeni makanisani, niongoze Mungu ulipo wewe, kwa sababu wewe Mungu ndio unayejua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Roho Mtakatifu aongoze. Baba, ninaombea wasio na nyota kwa jina la Yesu vitu vyao, na wale ambao wanashindwa kujifungua kwa wakati, na waombee wakaweze kujifungua. Wale ambao wanatoka damu zikakauke kwa jina la Yesu. Ninavunja wachawi na piga kuzimu, ninawapasua, naamuru malaika na moto wa mbinguni, moto ukawashushe, ukawabomoe, bomoa, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema wewe unayemtaka Mungu, kuanzia leo ukihubiriwa na mtu asiye mtu wa Mungu hutamwelewa. Hiyo ni saini. Mungu akubariki. Tutaonana muda mwingine wakati kama huu. Karibu sana mtu wa Mungu, usiogope. Yesu anakupenda. Yako makao mazuri sana yameandaliwa kwa ajili yako, na yako makao mabaya yaliandaliwa kwa ajili ya watu sio wa Mungu. Na nyie ambao mnamchezea Mungu, nimewaeleza nilichoona paradiso. Wamekaa kwenye vinyesi hapa duniani, kukaa kwenye vinyesi shida na mateso. Usione unawadanganya wana wa Mungu hapa. Unakula hela zao, maombi, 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 kumbe wewe unajua nguvu za giza unatumia, sijui kwenye maredio, ma TV, unaiba vitu vya watu, unawabatiza watu maji ya kisima, utapelekwa pale ukakae kwenye vinyesi. Ndivyo nilivyoona. Na marehemu Moses Kulola aliniambia, waangalie. Yeye yu hai. Ukiwa na Yesu, ukifa unaendelea kuishi. Haleluya. Lakini ukifa sio mtu wa Mungu, umekufa. Ubarikiwe. Amen.